Sasa kwa nini wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu? Uzairi alisafiri siku moja juu ya punda wake, amechukua tin. Tini ni matunda yanayopatikana Palestina, na ilab zabibu na mkate juu ya punda wake, akawa anakwenda kidogo kidogo mpaka akafika sehemu kuna magofu ya nyumba. Jua kali, akapumzika kidogo, akalala. Baada ya kuchukua tini ile akakamua, akafanya kama juice, akaurovya ule mkate wake, anausubiri upate kukaa vizuri ili apate kula, akachukuliwa na usingizi. Sasa katika kulala kwake akawa anatizama yale majumba namna yalivyoharibika, na akajiuliza, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, hivi kweli Mungu anaweza kukiregesha kijiji hiki, nyumba hizi hai kama ilivyokuwa na watu wake, mifupa naona majumjuma, maskeleton matupu, kweli inaweza kurudi hai vitu hivi? Basi akafa pale miaka 100, yani akalala kwa muda wa miaka 100 Uzair pale pale alipokuwa amelala. Baada ya kufika mwaka wa 100 akaamka. Alipoamka akaja malaika pale akamuuliza, unajua umelala muda gani? Akaambia yauman au ba'da yaum. Akamwambia bal labithta mi'ata am, umekaa hapa miaka 100 bila mwenyewe kujua. Akamwambia miaka 100, tizama chakula chako. Akatizama zabibu zake na juisi yake ile haijaharibika kwa muda miaka 100, chakula kisiharibike. Mtizame punda wako, punda hakuna, ni athari tu, mifupa pia imeoza. Akaambia nitakuonyesha sasa. Punda simama, akutumia Uzairi kwenda kwenu. Mifupa ikajileta ikajivisha nyama, akasimama punda. Akamwambia umeona, wewe unashangaa kwamba Mungu kwamba anaweza kukileta kijiji hiki hai. Angalia Mungu kazi yake anayofanya hii. Kwa hiyo sio punda tu, wala sio kukiweka chakula ambacho kinaweza kuoza kwa masaa kikabakia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kwamba kwake yeye hakuna kitu kigumu. Ndio au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiya ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasannah wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Falamma tabayyana qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya hizi zinasemwa pale Uzair alipoona kwamba malaika anamuonyesha jinsi gani Mungu ana uwezo mkubwa. Punda amesimama, amerudisha nyama na ngozi na kila kitu chake, na chakula chake hakikuharibika kwa muda wa miaka 100. Qala kam labist? Qala labistu yawman, mimi ni siku tu au baadha yawm. Qala bal labithta mi'ata am, hii ni miaka 100, karne nzima uko hapa wewe. Akarudi nyumbani juu ya punda wake. Sasa nyumbani kulikuwa kuna kijakazi chake. Aliondoka kile kijakazi alikuwa na miaka 20. Kwa hiyo itakuwa na miaka 120. Uzairi kalala pale, alikuwa na umri wa miaka 40. Alipolala pale akafufuliwa, bado yuko vile vile alivyokuwa, hata unywele mmoja haujabadilika rangi. Akarudi nyumbani, akaitafuta nyumba yake, akaijua kwamba huu mji ndio kulikuwa kuna nyumba yangu. Kaenda kwa yule kijakazi, kamwona bibi mmoja kizere, akamuuliza hal ta'lam aina manzilu Uzair? Hal ta'lamina, we kizere, we unajua nyumba ya Uzair iko wapi? Akaambia subhanallah, baada ya karne nzima anakuja mtu anaulizia Uzair. Na Uzairi ni mtu ambaye maarufu mno baada ya Bukhtunassar, hakuna mtu alikuwa kahifadhi Taurati kama Uzair. Kwa hiyo alikuwa mtu muhimu, Taurati yote alikuwa kaihifadhi yeye. Kwa hiyo naye watu walipokuwa hawamuoni tena, akawa wamempoteza mtu muhimu sana.
Sasa yule bibi akamwambia, nyumba ya Uzairi hiyo hapo, mimi sioni, shakuwa mtu mzima, miguu haiwezi, lakini iko hapo. Yule bwana akamwambia, ana Uzair, je, utaamini nikikwambia kitu? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi ndo Uzair mwenyewe. Akamwambia usinidanganye, Uzairi kaondoka, leo ni mwaka wa 100, na kama we ni Uzair nifanyie jambo moja tu nitaamini. Kana Uzairu mujaba dawa, Uzairi alikuwa akiomba dua inatakabaliwa hapo hapo. Sasa kama wewe Uzairi kweli, niombee niondoe upofu wangu, Mungu alijalie macho nione. Uzairi akaomba dua, akampapasa macho akaona, akamtizama akaona ndiye Uzairi. Vile alivyoondoka ndivyo alivyorudi, hakuna jino hata moja limeanguka, wala ngozi kukunjana, wala nywele kuwa nyeupe, yani hakuna alama yoyote ya utu uzima. Waman nuammirhu nunakkisu fil khalqi, mtu ambaye tutampa umri mrefu ataona mambo yanamwendea kombo. Zamani alisema mimi ni gentleman, natembea kutoka wapi mpaka wapi. Leo kutoka hapa mpaka mchangani hawezi, meno yamedondoka, nguvu alizokuwa nazo hana tena. Alikuwa akimaliza pleti mbili peke yake harusini za biriani, siku hizi anakula kidogo. Sasa kuna vitu ambavyo vinampata mtu akiwa mtu mzima. Kwa hiyo naomba wewe ndiye Uzairi mwenyewe. Kisha akamwambia kumi biidhnillah, na miguu yako pia itakuwa mizuri. Simama. Akasimama. Akamwambia nipeleke nyumbani kwangu. Kampeleka nyumbani kwao. Yule bibi akawa anatangaza sasa mitaani, laqad jaakum Uzairu, jamani Uzairi kisharudi, yule alopotea na kitabu cha Taurati anacho yeye kisharudi. Kamchukua Uzairi kampeleka katika Nawadi. Nawadi ni maskani, mahala ambapo walikuwa wanatumia kukaa Bani Israeli. Sasa katika ile maskani kuna watoto wa Uzair na wajukuu wa Uzair. Watoto wa Uzairi, alipoondoka mwenyewe Uzairi, walikuwa mtoto wake alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo amerudi mtoto na miaka 118. Mjukuu wa Uzairi alikuwa na miaka 80. Kwa hiyo amerudi Uzairi ana miaka yani, kwa hiyo amekuja katika nawadi zile. Mjukuu ana miaka 80, baba ana miaka 118, babu ana miaka 40. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walinajalaka ayatan, sisi tunataka tukufanye wewe Uzairi ni miujiza, kwa sababu utakaa mbele ya mjukuu wako. Mjukuu ana umri mkubwa kuliko wewe baba. Hiyo ni miujiza au si miujiza? Hakuna katika historia kwamba mtu atamleta mtu mzima kama mzee Ali Himidi asema, unaona huyu mjukuu wangu, mtu mwenyewe kama Uthman Mali, huyu mzee Ali Himidi mjukuu wangu, itakuwaje? Waweza kuona wewe unampelekeni bati jekundu, pelekeni bati jekundu. Hii mental case. Lakini wakati wa Uzairi anakuja babu anakaa mbele ya mjukuu, babu ana miaka 40, mjukuu ana miaka 80, na mtoto kamzidi baba, mtoto na miaka 118. Kwa hiyo naambia jamani, Uzairi kisharudi, Uzairi kisharudi. Yule aliyokuwa anahifadhi Taurati, kama ni yeye kweli atuonyeshe Taurati iko wapi. Akamwambia twendeni kupelekeni kwenye Taurati. Alikuwa kaificha sehemu, lakini mfika ameshaliwa na wadudu kitabu kile. Zikashuka nuru mbili kutoka mbinguni zikaingia katika kifua cha Uzair pale pale. Akaambia andikeni Taurati. Akaanza kusoma Taurati huku watu wanaiandika tena upya. Kwa hiyo Taurati ikafanywa tajdid na Uzair alipoisoma Taurati kama ilivyokuwa. Walipotoka pale akasema, jamani, Uzair hawezi kuwa mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Uzair kuitwa mwana wa Mungu, na Nabii Isa sababu yake ya kuitwa mwana wa Mungu tumeiona. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Narudia.